Mambo vipi, mambo vipi? Nafikiri mko sawa. Leo nitaka makini nifanye video tofauti na zingine. Ya hapa hivi na naamuka, yani mvua imenyesha, naona mvua inanyesha, inanyesha ikauki, haishi. Sasa hivi nasikia njaa kidogo, nasema nende tafuta nani cha kukula. Ya basi tuende pamoja, simu mnishindikize, tushindikizane ili muangalie jinsi huku tunavyoemea kidogo kidogo ya hivyo maisha ya China. Ya pia na kitu kingine tuone. Nimevaa barakoa kama nimevaa barakoa kwa sababu huku yani magonjwa yame nani? Magonjwa yameanza tena huku. Magonjwa yamepanda sasa. Ewana, yani hauwezi kutembea bila kuvaa nani barakoa hii. Kama uvai kabisa ni tatizo kubwa kwa sababu ni magonjwa ambayo yanazagaa sana sana kwa haraka. Hauwezi kujua kama nani miko nayo, nani miana nayo. Ndio maana kwa ni vizuri kujikinga kwa kuepuka matatizo ya ugonjwa huu. Nafikiri ugonjwa wote mnaujua, sio haina maana niwaambie. Wote mnajua ugonjwa jinsi ulivyo. Nchi zingine wanasema wenyewe wako sawa, wavali tena barakoa, lakini China tunavaa barakoa kabisa. Tunazivaa kwa sana kabisa, hali sio nzuri huko. Hali sio nzuri. Unaona hapa hivi, ngoja niwaoneshe jinsi unatembea. Naenda kununua kitu kidogo kukula. Ndio yani tushindikizane, ndio mnaona gisi mjini hapa gisi pako. Yeah. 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 Basi niambia hapa, yani tumeamka mvua imenyesha leo nyingi. Yani mvua haishi. Ukiangalia wale watu ambao wanafanya matangazo ya nani? Dawa ya meno, kama dawa ya meno, kama dawa vitu gani msiu. Kama mnavyoona yani watu wote hapa hivi yani wamevaa barakoa. Hatujui ugonjwa utaisha lini kwa sababu hawa hivi yani wanasiasa kusema eti wanataka kabisa ibaki 0 0 0 kabisa iishe kabisa pote. Lakini kama imeshindikana jinsi ninavyoona mimi. Kwa sababu kama siku zinaisha kama imeshuka, lakini leo tunakuwa karibuni watu 1000 ambao wanaumwa hapa Guangzhou, karibuni watu 1000 ambao wanaumwa huu ugonjwa huu. Sasa hapa basi kwenye naenda hapa kwenye naingia hapa hivi ni kwenye watu na mea chakula ya kukula, vitu kama mboga mboga, manyama, manini, vitu kama hivyo. Lakini mimi nimemea vingi na vingi viko nyumbani, ila tu nitaka tu nani nikule kuku moja vya Wachina, nikule kuku moja vya Wachina na chapati. Ndio kitu ambacho nimesikia hamu kwa siku ya leo hii. Unajua mara mingi kipindi cha nani cha mvua au baridi, Watu wanasikia sikia njala haraka haraka. Sijui kama na mwe mnasikia njala haraka haraka. Kipindi cha mvua mimi naona na waridi. Watu wao wanasikia nani? Njaa haraka haraka sana. Ndio mimi nanunulia kuku yangu. Hizi kuku hizi nimezimisi. 老板你好。Ji, 对对。Zangu hizi nimezimisi hizi. Naona kama za nini, miguu ya kuku, miguu ya bata. 对啊，那边，对对对。Kwa kilo. 好的好的好的，嗯。Kuku inakuwa nzuri sana hii. Jinsi wanavyoitengeneza hiyo. Yaani kuku haijachomewa ama haijafanya nini? Haijapigwa na maji. Yaani imeivia kwa kivukuto. Ya, imepigwa yani kwa kivukuto hiyo kuku hiyo. Yaani kuku wanaivungua vungua. Unaona? Sasa ni karanga, viungo. Kuku tamu sana hii. Maze karibuni, karibuni, mimi siko mchoyo. 哎，像那个辣椒，辣椒，辣椒，对对对，一点点，对对对，够了够了够了。你看那个，对对，我要一点点可以。嗯嗯，对，辣椒好吃。啊啊啊！你好，刚果，刚果，刚果，刚果，刚果鸡，不知道刚果吗？刚果，刚果，对对对对
刚果是吧？刚果，
对
好像是南美洲的是吧？
对对对，不是不是不是不是美国，
属于美国是不是？
不是不是非洲，对
非洲。
哦，对对对，是刚果。
对，刚果，对对对对。
非洲刚果。
Wanauliza niko nchi gani? Niambia niko Mkongomani. Kongo mkishindwa wanaita gango. Sasa nauliza gango iko wapi? Kwa Amerika. Naambia hapana, iko Amerika, kwa Afrika. Ah, ah, okay.
谢谢。
Aseme Kongo iko wapi? Amerika. Mimi naambia hapana. Kongo iko Afrika. Tunaona sasa ninunue tomate. Ah, ya. Naona tomate hapa hivi. Oya mbili. Naongezea tu hizo zingine ziko nyumbani. Nyingine hapa tanunua hapa hivi. Basi nafikiri inatosha.
Ni viazi. Napata viazi vidogo. Unajua hivi viazi sometimes vinasaidia hivi. Unaweza kusikia njaa usiku kaamuka kwa kaanga viazi ama ukatokotesha na mayai. Kwa inasaidia sana viazi. Ndio ikose viazi nyumbani. Hiyo inatosha. Nini nyingine hapa hivi? Karoti, karoti na yenyewe inakuwa ni nzuri. Sana imetosha. 老板，好，你好，好吃，好吃。
吃饭了没？
没有没有，现在啊，嗯，
他车子分去的，还没车子。
一共25，
啊。
25块的，这里还有，嗯，一共
好像够了，够了。
啊，不是，这个是10块，你看一下，这里没有钱。
4块哦。三台车都光了，谢谢。
看一下，好的，拜。
好，拜拜。
La, tuendelee na njia yetu. Unaona nguruwe, kuku. Eh, ni hao, ni hao. Yaani hapa kuna kila kitu, kila kitu. Kuna mboga mboga. Yaani mboga zote ziko na zenye Afrika sijawahi kuona. Kawaida hapa panakuwa watu wengi, kunakuwa watu lakini kwa sababu ya mvua ndio mara unaona watu wamekauka kauka, watu wako ndani, hawapendi kutembea tembea. Sasa nataka kununua chapati, chapati ya Kichina, sio chapati, sio chapati ya Kiafrika, ila na yenyewe inakuwa ni nzuri tu. Hapa hivi. Laban. 这个6块，对对对对。Kama yani inauza franga za hapa ni franga 6. Franga 6 ni kama ngapi mu dola? Ni kama 0.8 dola au 0.9.
6块5的可以吗？
Okay. Unaona hii kama 0.8 dola chapati. Shishe. Wacha niweke hapa. Endelea na safari, acha nipitie huko. Acha nipitie huko ndio nikachukue nani?
Kwenye supermarket kuna kitu kinye nasikia nakumbuka muda mrefu sikikuli. Nini ambayo nakumbuka? Maharage. Kwa ni kule maharage kwanza leo. Maharage. Muda mrefu sikuli maharage kabisa. Ya, mimi naishi hapa hivi, mwezi nyumba mnaona hizi ghorofa hizi. Ndio tunaishi, ndo garden yetu hii. Na hizi ndo sisi ambazo zinatutoa mara nyingi. Tukitaka kutoka tukana kitu cha kufanya. Unaona kama ile tangazo pale ya Mchina ile. Ile tangazo wanaandika kisi wanawake wanawaita ndio wajifunze karate, wajifunze karate juu waume zao wasikuwa wanawapiga. Ndio tangazo hiyo. Yaani anawaambia jinsi ya kujikinga na wanaume wasikuwa wanawapiga. Yaani inaonekana hii matatizo iko fasi yote. Inaonekana yaani wanaume wanapiga sana mabibi zao. Mimi sielewi. Juu na China naona wanasema wanawaita waende wajifundishe karate ili wasikuwa wanapigwa na wanaume zao. Ni hatari sana. Lakini kiangalia kufuatana na hiyo mimi naona wanawake wa Kichina ndio wanaonea sana wana zao. Kabisa mimi najua Wachina kabisa wanawake wanakuwa wanaonea sana wana wao. Wanaume mara nyingi hawaki na sauti mu nyumba. Kwa gisi naona Wachina. Sasa sijui kama ni upande wangu kwa mimi naishi ama kama ni China yote nzima. Sasa unajua China yenyewe ni kubwa na pia yaani ina makabila mengi mengi. Yeah. Wale nimekataa kidogo kwa sababu kwa ni wana scan QR code. Hapa popote kwenye unaenda inabidi kuscan. Popote pale kwenye unaingia popote pale. Wewe chukua hiki. Hapa sikuja kuna vitu ya mingi, kuja kuna ni maragi tu. Ndio imeniingiza hapa sasa, sitaki nije nikakuwa nani? Nikavutiwa nikaenda kununua vingi sikuwa na mpango. Hata kwa kingine cha kuongezea ni maharage tu basi. Ndio imeniingiza huko. Pale na ya tena mingi mingi na matunda. Bwana, mimi nimekuja na mpango wa maragi tu. Sasa bwana anza kuona matunda. Yaanza nivutia vutia. Aya. Sasa nimeshindwa kujizuia. Inabidi nichukue ni hata tunda mbili hapa hivi. Nimekuja yaani nilikuwa napanga kununua maragi tu, lakini sasa nimeingia hapa naona matunda yamenipiga sana mumacho. Unajua hao wafanya biashara ni wajanja sana. Vitu wanaviweka hivi na mataa mengi na kutana maana yake imeharibu mpango. Nimejikuta nimechukua tunda mbili, bwana hapa sitaongezea nyingine. Panda tu straight hadi maragi basi. Meore Jerima. Nimechukua matunda bila mpango.
Sisi. Yaani nimeingia na mpango wa kununua maragi tu. Sasa hata nimekuja kununua maragi. Sasa bwana naanza vutiwa vutiwa, yaani sina msimamo hao. Unajua si wanaume mtu kuemea mara mingi tuweki na msimamo, wanawake ndio wanaweza. Lakini si wanaume. Nimekuja kununua ya maragi tu haya basi. Sasa nafikiria niongeze kingine kitu. No. Sasa ongeza kingine kitu. Hapa ni kutoka nje tu mara moja. Hapa natoka nje kabisa juu. Kiwakia hapa. Pombe za nje ya China hizi. Sasa yani kama mtu anaijua hii pombe hii Corona. Hizi pombe za China ziko tofauti na pombe zingine za Afrika ama za Ulaya. Pombe zao mara mingi wao wanazipunguza sukari. Kwa mfano hii hapa hivi ni Heineken hii. Unaona hii ni Heineken. Kama ungekunywa hii Heineken utasikia iko tofauti sana na Heineken za nchi zingine. Tofauti na za Ulaya ama za Afrika. Unakutana ni pombe zao yani wamezipunguza sukari, yani hazina sukari mingi. Pia na hazileweshi sana. Sasa China ni vigumu ugue madhara ya kisukari kwa sababu yani vitu vyao vyote wanavichunguza. Sije manake kikaribu watu.
你好，看一下啊，看一下百威啤酒，好了没有？啊，谢谢啊，谢谢。
Angalia hawa China hawa. Wanatafuta kunichukua picha na sitaki. Na sasa China kisi ni washenzi. Wanakuwa wananichukua picha bila kuomba ruhusa. Hatari sana. Hapa yani kwa kutoa kitu inabidi kujipimia peke. Inabidi nikate juu. Inabidi ninunue nilipe hapa hivi. Nalipa na mashine hapa. Kwa nilipe, acha nikate kadogo video. Acha nilipe scan tu hapo. Bas hapo acha nilipe. Ah? Ah. 我忘记了，我有金子。Unajua nitalipa kule nikasahau kama nani. Sikuja na kadi yangu. Sasa inabidi nilipe pa hivi na cash. Naweza nimejisimama yako, nimekuwa nina mpango kuchukua maragi tu, hata kama nimejidanganya na sikujidanganya sana. Ngoja nilipe basi hapa. Yeah. Lakini naona unajua kawaida sasa nimetoka nyumbani nilikuwa na mpango wa kununua yani marage na chapati. Yani kuku na chapati tu ndio kwa mpango wangu.
Na maragi pia. Kuku, chapati na maragi. Sana najikutana nimenunua tomate, nimenunua viazi. Hiyo ilikuwa mpango hiyo. Nimenunua pia na pome. Pome na yenyewe ilikuwa mpango. Ya, ndio hivyo. Ndio hivyo. Saa moja kujibana bana sana inakuwa ni vigumu. Unaona? Unaweza kupanga mipango lakini maana yake mpango wako yani haukuitimiza. Mimi nafikiri ni wanawake ndio wanaweza mara nyingi kujikaza kuhusu masuala hayo. Wakienda msoko pengine wenyewe wanakuwa na nani na msimamo kushinda sisi wanaume. Yeah. Mbo, mimi nawaza video leo naishia hapa, nafikiri mmeenjoy. Aka nani kadogo, aka sikia leo hako. Basi naomba basi nani ulike na subscribe katika channel yetu, upende na usambaze. Kwa kuwa ni umefanya kitu cha muhimu sana. Chao.